Ambia sasa, Yesu ameingia kwenye sinagogi, lakini wale Mafarisayo kwa kuwa walikuwa wanajua nguvu iliyoko ndani yake, akiingia mle lazima ataharibu mambo ya kwao, mambo yao yatawekwa wazi. Kwa sababu upako aliokuwa nao Yesu, yani alikuwa akiingia mahali vitu vyote vinakuwa wazi. Akasema sasa sisi watu tunasimama pale mbele na tuna mambo yetu. Sasa akisimama pale watu watajua siri zetu. Kwa hiyo tumuundie njama, tumtengenezee njama, twende na ile torati ya kwetu ya kwamba siku ya Sabato usifanye kazi. Sasa tumpelekee mtu anayeumwa, akimponya tu iwe ni chanzo cha yeye kumkamata na kumweka kwenye sheria. Na lengo halikuwa kumshtaki, lengo wakishamkamata wao wamuue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakamleta yule mtu, na Biblia inasema akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Wakamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Sasa ile mipango yao wanafanya, wanajua wako mbali, wanafanya mipango wako nyumbani. Yesu yuko kwenye sinagogi, lakini ile mipango yao anaiona kama yuko nayo hapa. Kumbuka ile mipango wamefanyia nje ya sinagogi, wako kule wakakutana na Maherode ambao ni watawala sasa, wale wataalamu wa sheria na nini, wakasema twendeni, yule mtu lazima kuna mtego tumeupeleka pale kanisani. Na tutamweka yule mtu mbele, akimwona tu atafanyaje? Atamponya. Kwa sababu wale wote ambao Kristo walikuja kwake walipokea uponyaji. Wakasema na akiponya tu kile kiwe ni chanzo cha kufanyaje? Cha kumkamata. Sasa wanafanya vile, Yesu anaona mpango mzima, yaani picha yote anaiona. Ehe. Na yeye sasa akawa anawasubiria waje, wakati anafanya lile tendo wawe wanaona. Wakaingia wakaja wakasubiria. Na ndio maana Biblia inasema akamwambia yule mwenye mkono wa kupooza, simama katikati, kwa sababu ndio mtego wao. Akamuita yule mwenye mkono uliopooza, simama mbele pale, kama hivi madhabahu hapa, yeye asimame hapa, wote mnafanyaje? Mnamtazama. Na pale mbele anamwambiaje Yesu pale? Yesu akawauliza, nauliza swali moja, ni kama mawili hapa. Ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Ndio maana nikataka tuelewe nini maana ya Sabato. Nikataka nijue, na yeye alikuwa anataka ajue, je, wanaelewa maana ya Sabato ile waliopewa?